Changamoto tano utakazokumbana nazo wewe mwanaume endapo kama utaoa mwanamke waruwaru. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke waruwaru ni aina ya mwanamke ambaye hatambui maana ya kuwa katika ndoa, yaani hajitambui. Kwa hiyo endapo kama utaoa mwanamke waruwaru, ni mwanamke pia ambaye hajui thamani ya kuwa mwanamke au hajui thamani ya kupendwa. Kwa hiyo kama ukioa mwanamke waruwaru, fahamu utakutana changamoto hizi tano. Changamoto ya kwanza ni kukunyima kitumbua kwa sababu ya semina za kanisani. Hawa endapo kama utaoa mwanamke waruwaru utakumbana na hii changamoto kwamba mwanamke anakunyima kitumbua kwa sababu kanisani kuna semina au msikitini kuna semina, anakunyima kitumbua na anaweza akakunyima kitumbua miezi 6 kisa mchungaji kasema kuna semina ya kutofanya faragha hata kama upo katika ndoa. Hii ni mojawapo ya changamoto ambayo utaweza kuipata endapo kama utaoa mwanamke waruwaru. Na pia changamoto ya pili ambayo unaweza kukumbana nayo baada ya kuwa mwanamke waruwaru ni mwanamke kwenda kwa waganga au kwenda kwa manabii kwa ajili ya kukuloga uwe fara. Endapo kama utaoa mwanamke waruwaru, fahamu kabisa kwamba mwanamke anaweza akawa anashinda kwa waganga, kwa manabii, kwa wachungaji kwa ajili tu ya kukuloga uwe fara kwake, yaani yeye atakachokisema uwe fara. Kwa hiyo endapo hii ni mojawapo ya changamoto ambayo utakumbana nayo kama utakuwa umeoa mwanamke waruwaru. Na pia changamoto ya tatu ni kumfumania mwanamke akiwa analiwa na shehe au mchungaji au mtu yoyote ambaye anahusiana na mambo ya kiimani imani. Hii ni mojawapo ya changamoto ambayo utakumbana nayo kama utakuwa umeoa mwanamke waruwaru. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua. Na pia changamoto nyingine ambayo utakumbana nayo kama utakuwa umeoa mwanamke waruwaru, kupelekwa polisi au kufungwa kwa sababu ya makosa ya mke wako, kwa maana ni waruwaru. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke waruwaru kwa kawaida huwa ni mgomvi mgomvi, ni mshari mshari. Kwa hiyo inaweza katokea kwa sababu ya makesi yake ukafungwa kwa sababu ya makosa ya mke wako. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya changamoto ambayo utakumbana nayo kama utakuwa umeoa mwanamke waruwaru. Na pia changamoto nyingine ya kuoa mwanamke waruwaru, kukuletea watoto ambao sio wako ndani ya ndoa. Kama utaoa mwanamke waruwaru, fahamu kabisa kwamba kuna watoto, unaweza kuwa umezaa watoto wawili, mmoja sio wa kwako na amempata akiwa ndani ya ndoa. Hii ni mojawapo ya changamoto ambayo utakumbana nayo kama utakuwa umeoa mwanamke waruwaru. Kama unahitaji ushauri au video za faragha au kilainishi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713728736, na kama upo nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713 7287. Lakini kumbuka unaweza kupata hiki kitabu toleo la pili ambalo kama ulikuwa hujapata toleo la kwanza, nimeweza kuchapisha tena kwa toleo la pili. Hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736 ili uweze kupata hiki kitabu. Kama upo nje Tanzania nitakutumia kwa PDF, lakini kama upo Tanzania nitakutumia hiki kitabu. Lengo kubwa ni watu waweze kujifunza namna ya kuweza kumpata mtu sahihi katika mahusiano au katika ndoa. Asante, naitwa Isaac Kanyankole.